Na mawahabi kama jiji la Mwanza, lakini kwa sasa ndio kuna maulidi nyingi nadhani kuliko mkoa mwingine wote Tanzania. Mwanza sasa hivi kuna maulidi nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote katika mikoa ya Tanzania bara, sijui huko Zanzibar. Na wamefanya hivyo kwa maksudi mpaka mawahabi sasa wamehemewa, hawana la kufanya. Na wakiingia maulidini hawatoki. Si twahudhuria maulidi za kule, maulidi yakianza hatoki mtu mpaka maulidi yamekwisha, hata kama yatamalizika saa 1 asubuhi na watu wataondoka pale uwanjani saa 1 asubuhi. Si wenyeji, si wageni, si wanafunzi wa madarisi, hakuna atakayetoka mpaka asubuhi. Dua ikiombwa ndio wanajua maulidi yamekwisha, sasa watasambaa. Lakini kwa mpango huu wa kukimbia maulidi bado yanaendelea, bado Wahabi achekelea, asema do, alhamdulillah, biashara yangu bado ina faida, tunawapa nguvu. Na kwa nini tuwape faida? Lakini pia vile vile, kwa nini tumfanyie mtume usanii? Kwa nini tumfanyie mtume swalla sallam usanii? Lakini si mtume tu, kwa nini nyinyi wanafunzi mnawafanyia mashehe zenu usanii? Usanii wenu ni huu. Mashehe zenu wanakaa wanasikiliza kaswida zenu, lakini nyinyi mnawaambia hivi, nyinyi mashehe kaeni msikilize kaswida zetu, tukimaliza tutaondoka, nyinyi mawaidha yenu mtasikilizana wenyewe. Kule kuondoka kwenu ndio lojiki yake hiyo, kwamba nyinyi mashehe kaeni msikilize kaswida zetu, lakini si tukimaliza tutaondoka. Hayo mawaidha yenu mtaambiana mashehe wenyewe kwa wenyewe, si hatuna mpango nayo hivyo. Hamsemi kwa ndimi za dhahir, lakini mwasema bilisani alhal, kwamba kwa ulimi wa hali zenu mnavyofanya ndio vile kwamba mwawaambia mashehe wale kwamba mashehe nyewe kaeni hapa tuwapigieni dufu mpaka mlewe, mutikise vichwa kwa dufu zetu, lakini tukimaliza tutaondoka, mawaidha yenu mtakuja kuambizana wenyewe, sio sie. Haya mwayaona hayo ni mazuri?